Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni aya ambayo kwamba aya yenyewe inatulazimisha sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akatuwekea saum ni kwamba iko sababu kututaka sisi tuwe minal muttaqin, la'allakum tattaqun. Kwenye saum kuna takwa, kwenye saum kuna imani ambayo kwamba imani yenyewe lau tutaidhibiti saum, basi imani zetu zitakuwa hazitingishwi na sheitani. Muislamu kitu cha kwanza atakiwa ajue baada ya kuzaliwa kwako, awwal wajibi ala al-abidi ma'rifatul ilahi bitauhidi, au awwal wajibi ala al-insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Jambo la kwanza kama Muislamu wewe watakiwa ujue ni umjue Mola wako nani. Hicho ndio kitu cha kwanza. Aidha mzazi atafail hapa au atapasi hapa. Exam ya maisha yetu yote iko kwenye haya maneno. Jambo la kwanza Muislamu atakiwa ajifundishe. Jambo la kwanza watakiwa ujue ni umjue Mola wako kwa yakini, ni kumjua Allah. Na wengi wetu tukiwa ni Waislamu huwa tunaona ni advantage baada ya kuwa Muislamu mimi nimekubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, yatosha kwamba mimi nishamjua Mola wangu. No. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima umsome, umjue. Na wingi wetu sisi Waislamu hatumjui Allah. Wingi wetu hatumjui Allah. Na dalili ni mtu yoyote Muislamu muulize, amueleze Allah nani, ndo hapo utamjua kwamba kweli sisi hatumjui Mola wetu. Utapata yule mtu pengine ameingia kwenye dini ya Kiislamu anaweza kumdescribe Allah nani hata kushinda yule Muislamu alizaliwa kwenye Uislamu, kwa sababu yule aliyesilimu mara nyingi huwa ameitafuta ile dini, akachunguza baina Christian, akachunguza baina Bible na Quran, mpaka akamwelewa Mola nani, ndio akaingia kwenye dini ya Kiislamu. Sisi si hivyo. Sisi tunzaliwa ndani ya Uislamu, Na hapa wingi wetu ndio tunapotea. Na ujaribu kuchunguza katika watu wanaofanya maasia, wingi ni wale waliozaliwa ndani ya dini ya Kiislamu ndio wanafanya maasia mingi au zaidi kuliko wale walioingia katika dini ya Kiislamu. Wewe chunguza, ukiangalia kwenye mihadarati, alcohol zizi, utakuta wale born Islam ndio wamezama sana kuliko wale walioingia dini juzi juzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule Muislamu ashachukua advantage kwamba mimi sishakuwa Muislamu basi nitafanya nitakalo kisha nitaingia peponi. Ni kinyume. Jambo la kwanza ni kumjua Mola nani, na hii kazi ni ya wazazi, baba na mama. Baba akimjua Allah nani, mama akimjua Allah ni nani, itakuwa rahisi kwa mtoto kumjua Allah. Hatuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado, tuko kwa Allah nani. Na hapa pia ndio utaona ukiambiwa kwamba birrul walidain, kuwafanyia mema wazazi wako, huwezi kumfanyia mema mzazi wako ikiwa humjui nani. Kwanza mpaka umjue huyu mamangu nani, huyu mamangu amenifanyia mazuri gani, wamjua mamako kiasi gani, ndio utakuwa na birrul walidain. Wingi wetu hatuwafanyii mema wazazi wetu kwa sababu hatuwajui. Na ndio same same case, wingi hawaswali, wingi hawatoi sadaka, wingi wetu matajiri hawatoi zaka. Utaona hatufanyi mambo mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatumjui Allah. Tukimjua Allah nani, yale maisha yetu yote tutajitolea kwake yeye. Sisi maisha yetu yote tumejitolea kwenye dunia kwa sababu hatumjui Allah nani. Ukiangalia hata mifano ya maswahaba, ukiangalia mifano yetu sisi, hatulingani kabisa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatoka Maka yuenda Madina, makafiri wamepanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Ali, leo usiku nitaka ulale kwenye kitanda changu, kwa sababu hawa makureishi wamepanga kuniua mimi. Kwa hivyo wewe utalala kitandani changu, ujifinike bedshiti langu, kisha wao makafiri watakuona, wataona wewe ni mimi, ili mimi nitoke niende zangu Madina. Saidina Ali radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi nafsi laka fidaun ya Rasulullah, I'm ready to sacrifice myself because of you, because of Allah. Saidina Ali amwambia Rasulullah, niko tayari tena mara elfu nitalala na hata pengine sijifinike, wanione waniue pia, hiyo ndio bora zaidi, lakini nimeuliwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa washamjua mtume nani, sisi hatumjui. Ndio ukiambiwa funga hutaki, ukiambiwa msikize mke wako hutaki, msikize mama babako hutaki, toa sadaka hutaki. Kwa sababu gani? Hujamjua Mtume Muhammad nani, hujamjua Allah nani. Ndio matatizo haya. Narudia tena, jaribu kufanya research wewe. Wazinifu wingi katika Waislamu utakuta ni wale born Islam, wamezaliwa ndani ya Uislamu. Ukija kwenye mihadarati mingi haya utakuta born katika Waislamu. Wale waliosilimu utaona wingi wao wamejitenga katika mambo kama asiyo, kwa sababu washamjua Mola nani. Sasa wewe mzazi usitake advantage ya kwamba mtoto wako ushamzaa, babu ni Muislamu, anzaliwa kwenye Uislamu, babako amezaliwa kwenye Uislamu, mimi nimezaliwa kwenye Uislamu, mtoto wangu ni Muislamu. Sasa nishachukua advantage, huyu ashamjua, hata haina haja kwenda madrasa, haina haja kumpata ustadhi akamfundisha.
Hizi ndio zinawaharibu watoto wetu. Ndio utaona ile mitego ya kishetani, fitna za kishetani zikija duniani, hawa watoto wetu hawawezi ku escape. LGBT zikija, watoto wetu wanaingia. Bangi ikija, wameingia. Brown sugar wanaingia, migoka ndani, miraa ndani, tembo ndani. Kwa sababu gani? Ajua mimi Muislamu, hata nikifanya hivi mtaleta astaghfirullah. Mafunzo yapata wapi? Ni baba na mama. Lakini lau yule baba amjua Allah nani, kisha ukamlea yule mtoto wako kumjua Allah nani, hii mitego ya fitna ya shetani zikija, yule mtoto ni rahisi kujikinga nazo. Narudia tena, saumu ni kinga. Tulizungumzia last week ya kwanza, weekend ya kwanza ya Ramadhani tumezungumzia saumu ni kinga, saumu ni bulletproof yetu sisi kwa shetani. Baada ya kumjua Allah, kitu cha pili unachotakiwa kujua ni umjue adui yako nani. Si ushamjua Allah, ushamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa mjue adui yako nani. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu asema, na hii sana itakuwa siku ya Kiyama, wale watu sasa Waislamu, si makafiri, Waislamu wale wanaoingia motoni sasa watanadiwa, sisi tuliwaambia nyinyi kwamba sheitani msimfanye ni rafiki, sheitani ni adui, tena adui aliyewazi. Fattakhidhuhu aduwa, na sisi tumfanye sheitani ni adui. Sasa wajua, ukiambiwa shetani ni adui, wewe utataka kumtafuta yuko wapi shetani? Shetani ni adui. Shetani ni nani? Shetani ni maasia. Yale maasia ndio maadui, ndio adui zako. Zinaa ni adui yako, riba ni adui yako, aklu malu yatim ni adui yako, ukutotoa zaka, yani ubakhili ni adui yako, kuacha swala ndio uadui waanza pale uadui yako. Sasa sisi tukiambia shetani ni adui, wajua wajaribu kutafuta shape ya shetani umuone ndio mfanye uadui, lakini si hiyo. La, shetani ni adui yako, yale maasia ndio adui yako, shetani ndio yale maasia. Lakini sasa utapanda zina, ukipenda zina ndio shetani huyo. Wewe wapenda kula haramu, kule kufanya halali ndio kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kwenye haramu ndio shetani. Sasa wewe ikiwa wapenda betting, wengine mtu wa betting, wewe betting ni haramu. Sasa wewe kule kubeti ndio sasa kila ukipenda betting ndio unazidi kumpenda shetani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kwamba huyu shetani ni adui tena aliyewazi. Jambo la kwanza, watoto wetu lazima tuwaeleze maasi. Mtoto mdogo ukae naye umweleze maisha ya kisasa sio maisha ya zamani, especially sisi mabarobaro tunaozaa sasa, vijana 70s wa 80s wa 90s wanaooa juzi na jana wameoa, basi ndio hizi ndio fikra walizonazo. Maadamu ushakuwa Muislamu, aswali wajua kurukuu, kuinuka, atahiyatu jua, basi ya maisha. Lakini narudia tena, lao hapa tutafanya kazi ya kuulizana, Allah nipe nieleze Allah nani. Najua wale makafiri walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Nabii Musa, walikuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, wakaenda kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Wakifika umuuliza, huyu Mola wako ni nani? Wewe waswali raka tano, wamswalia nani? Namswalia Allah. Nani Allah? Hapo utakwama. Allah ni Mungu. Nani? Nieleze mpaka mimi nimuelewe, nimkubali wa Mungu wako.
Sisi hudivert tukasingizia Uislamu. Huo Uislamu ni nani? Ni Allah. Ndio mmoja katika kijana mmoja alisilimu. Aliposilimu baada ya muda mchache, yani yuaja msikitini pale kwetu, twamfundisha mambo ya kuswali, mambo ya mema, mambo ya kufanya. Basi katika masala ilipofika kipindi cha maswali, basi ilibidi aseme kwamba kuna kitu cha mtia wasiwasi sana. Akanamkamuuliza kitu gani? Akanambia wallahi wale walo yeye alivutika na wale marafiki alioishi nao, akaupenda dini ya Kiislamu. Hawakumconvince asilimu, yeye alivutiwa na Uislamu, ana marafiki wengi Waislamu, basi akaona afadhali na mimi silimu. Lakini siku ile wataka kusilimu, aliletwa na marafiki zake. Wale marafiki zake akamleta kwangu, nikamsilimisha, tukapanga program ya kuja kusoma. Sasa yuaja kusoma. Sasa leo yuwazungumza kitu asema cha mtia wasiwasi. Kitu gani? Asema wale rafiki zake wale wanaomleta kuja akapaka kasilimu, asema hawaswali, yamtia dhiki. Katika masala ya miraa ile, asema wao ndio wako mbele. Huyu yajaribu kunieleza mimi na mimi najaribu kueleza wewe ya kwamba wale Waislamu sasa ndo amechukua advantage baada ya kuwashamsilimisha yule, kwisha shamalizika. Kwa yani anajifanyia yeye mjua Mungu sana, kumbe ndio hatumjui Mungu kabisa. Huyu sasa ameingia wasiwasi, yani je, huu Uislamu ndo unaofundisha hivi? Kwa sababu mimi nimependa Uislamu kivingine. Je, huyu Muislamu anapofanya hivi ndio Uislamu unapomfundisha? Na sasa lazima ujue ku differentiate baina Muslim and Islam. Yule mtu non Muslim mpaka umjue kumweleza kwamba kuna Muslims na kuna Islam yenyewe. Wanaoyafanya Waislamu mengine sio Uislamu unavyotaka. Kuna Uislamu na Muislamu. Yule Muislamu anapovuta sigara, yule Muislamu anapovuta bangi, yule Muislamu anapokula riba, yule Muislamu anapozini, si Uislamu ulivyofundisha, ni yeye ndo anavyofuata. Yuwafuata nini? Allahu a'lam. Hizi ni vitu viwili tofauti, mpaka tuelewane. Wajua sio kama mtu basi yule Muislamu, yule ni ustadhi yule, namuona yuwazini, pengine kuna aya kubali zina, vitu vingine ustadhi mwingine na dini nyingine. Si maana kwa kuwa ni Muislamu basi anayoyafanya yote yule ustadhi ama yule shekhe ndio atakuwa sawa sawa. Kuna mengine si sawa. Hata mimi mengine hapa naweza nikazungumza maneno mengine nikakosa hapa, wewe mwenyewe ukatanabahi kwamba ustadhi hapa ameteleza hapa, na mimi nikawa naendelea tu kuzungumza. Kitu cha muhimu ni kujua huyu sheitani ni adui yetu, haya maasi ndio adui yangu mimi. Sasa ukae, ndo narudi pale, sisi vijana wa sasa tunaozaa, lazima uwe na time ya kukaa na mtoto wako kumweleza maasi ni haya, adui yako ni ushetani, na adui shetani mtandao wake, website yake ni hivi na hivi na hivi na hivi. Imamu Dhahabi ametunga kitabu chake chaitwa Kitabul Kabair, kitabu chenye madhambi makubwa makubwa aliyoyakusanya, madhambi 70, madhambi makubwa. Hiki kitabu wallahi kiko mpaka cha kizungu chake. Wallahi ni muhimu kila nyumba kiweko kitabu hiki. Madhambi 70. Haya madhambi 70, wallahi kuna madhambi mengine leo uliozaliwa Uislamuni huyajui. Wewe wajua madhambi gani? Najua zina, wajua pengine kuna tembo, wajua pengine brown sugar, wajua pengine nini, zaidi riba. Nne hapa wallahi tukafanya exam hapa, test moja hapa, kila mtu aseme madhambi anayojua. Wengine hatofika hata madhambi matano, hatuyajui. Sasa wewe jaribu kufikiria vipi utashingia peponi ikiwa huyajui madhambi. Uislamu ni kujua madhambi, ni kujua shari, si kujua kheri. Mpaka tuelewane.
Mafunzo ya dini ya Kiislamu kwanza ni kujua madhambi ni gani. Yale madhambi yatakupelekea kujua kheri na kujua thawabu. Sisi twenda kinyume, sisi tutafuta thawabu. Sasa wewe ukiyatafuta yale ya kukupa thawabu, ndio utakuta umeingia kwenye devil trap. That's why wajua mema mingi kuliko maasi mingi, na ndio maana tuko kwenye maasi. Narudia tena, hata ukifika nyumbani mwambie mke wako wajua madhambi mangapi, muulize tu. Kisha mpe kalamu andike, ataandika, ataandika, hayafiki manane. Kwanza jiulize na wewe, usiende kumuuliza yeye kisha ukamcheka cheka, wewe mwenyewe huyajui. Kwanza jifikirie, Imamu Dhahabi madhambi 70, wewe wajua mangapi? Sasa utakuta madhambi utakayoyataja pengine 7 tu au 10. Wewe pro wewe, wewe pro, yule amacha atasema madhambi 3 4. Pro atapiga kama madhambi 10 12. Sasa muulize yule yule mema mangapi wajua, aweza akakutajia mema 100. Mema 100. Na hayo mema 100 hafanya hata moja. Yale madhambi hatujui ndio tunayafanya siku zote. Maneno yangu utajua ukiasikiza maneno yangu mara nyingine, ikiwa GB zako ndogo utaona kama naenda reverse mimi. Siendi reverse, naenda vizuri sawa sawa. Kitu cha kwanza ni kumjua Allah. Ukisha kumjua Allah, kitu cha pili ni kujua adui yako nani. Adui yetu ni maasiya. Wajua maasiya mangapi wewe? Ndio nikasema hichi kitabu ni muhimu kwa sababu waweza ukafanya kama storybook nyumbani. Ukakaa na mke wako ukamwambia, mke wangu kuna dhambi hili, kuna dhambi hili, kuna dhambi. Ikiwa ni Kiarabu huwezi kukisoma, kiko vya Kizungu, waweza ukavichukua vile vitabu ukasoma, leo ukastadi madhambi 10. Kisha ukastadi madhambi 10, siku nyingine ukahesabu tena 10, ukayajua mpaka madhambi yote 70. Pale sasa wewe ndio waweza ukapigana na shetani. Hivi vita vya binadamu na shetani ni vita vikubwa sana. Sisi tunachukulia very simple. Ushaona? Sisi tunachukulia ni kitu cha kawaida, lakini ni vita vikubwa sana. Kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafunzo ya kwanza waallama kumfundisha Nabii Adam ni pale waallama Adama la asmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika. Hii ndio masomo ya kwanza ya Nabii Adam aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumfundisha majina ya vitu, memorizing, to memorize. Na hii ndio ilikuwa ni kitu cha ajabu, kwa sababu malaika hawa memorize, mashaitani hawa memorize. Malaika hawana maendeleo, mashaitani hawana maendeleo. Shetani hana maendeleo, ati kesho na Porsche apeleke, ati wiki ijayo sijui ana V8. Shetani hana hizo vitu. Shetani kazi yake kubwa ni kuingia kwenye mwili wako, basi hivyo tu, hana kitu kingine. Kisha aku brainwash ufanye maasi, vitu ni hivyo tu basi, hana kitu kingine. Ati sijui apiga mswaki shetani, mswaki mpya, jino sijui la muuma, hana vitu hivyo. Shetani hana kabisa vitu kama hivyo. Na malaika ndo kabisa, malaika kazi yao ni ibada tu. Sasa hakuna kitu kinachoitwa brain. Yule shetani yuamfuata binadamu katika mikakati. Ndio Hasan al-Basri siku moja alikutana na Ibilisi. Ibilisi huonekana, Ibilisi huonekana vizuri sana. Siku moja Hasan al-Basri alikutana na Ibilisi kwa sura za binadamu mzee. Basi riwaya nyingine, baadhi ya riwaya yasemekana kwamba Hasan al-Basri alimuona zaidi ya mara 10 yule Ibilisi. Bas Hasan al-Basri rahimahullah akamuuliza yule Ibilisi, vipi hali na kazi yako? Kazi ya Ibilisi si kazi yake ni kupoteza watu. Sasa kazi yako vipi, biashara yako inaendeleaje? Business kubwa ya Ibilisi ni kupoteza watu. Ana ma distributors, ana ma retail shops ya kisawasawa, ana watu ma salesman wa kuzunguka huku na huku, watafute tu, aingie tu hapa msikitini, angalie tu, waniangalia tu hivi, lakini hunioni mimi, uko hapa hapa tu.
Na waniona vizuri sana hapa, lakini husikii, akili iko kwingine. Hizo ndo kazi zao. Akishindwa kuingiza msikitini, akihakikisha leo umeshinda kuingia msikitini, atasubiri hapo. Hachoki shetani, hachoki kabisa, wala hana non-stop, hana kupumzika, kwake yeye no relaxation hakuna kwa shetani. Shetani atakuhuria uzini, usione baada ya zinaa atakwenda zake, atakuvunja morali, hata tauba usilete. Unajua wengine tushamaliza kufanya maasi ama mkula riba, basi wahisi wazi wewe kwamba mimi hata nikiomba dua Mungu hataikubali dua yangu, nikileta istighfari Mwenyezi Mungu hatonitaka. Lakini sivyo, Mwenyezi Mungu ataka ufanye maasi umuombe dua msamaha, ufanya tena muombe msamaha. Sheitani kwamba ukifanya maasi hata msamaha hutokubaliwa. Waona hachoki eh? Wewe kama wewe una madhambi ya miaka 20 ya nyuma hujaleta istighfari, kwa sababu bado you feel kwamba Mungu hatokubali, lakini Mungu mwenyewe asema la taqnatu min rahmatillah, ule msamaha wake usikate tamaa, hata ukazini mara 100, ukala riba mara 100, unkula riba kisha ukaleta istighfari, ukala tena, ukaleta istighfari, ukala tena, leta hivyo hivyo istighfari. Sisemi I'm not encouraging you basi ndio interest, na kwamba inkutokea katika maisha. Hasanul Basri akamuuliza Ibilisi, vipi job yako, kazi yako hii ya kupoteza watu waendeleaje? Akasema kazi yangu imekuwa rahisi sana siku hizi. Wakati Hasanul Basri huko 500 years ago huko asema hivi sasa kazi yangu imekuwa rahisi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia laqad kuntu uallimu nnasa turuqa dhalal. Zamani asema maisha black and white huko nyuma nilikuwa napata tabu kuwapoteza watu, sina tactic. Asema hivi sasa hawa binadamu wanifundisha wao namna ya kumwasi Mungu. Asema mimi na wakopi wao binadamu. Yaani binadamu ana akili ya kukopi, ya kumkopi, ya kufanya maasi. Sheitani mwenyewe wakaa nyuma akaangalia, akajua kazi hawa jamaa binadamu amenishinda. Na ndio mfano Ibilisi mambo yote na vita vote, lakini ajua kuna Allah. Ajabu ni Firauni aliposema mimi Mungu, Ibilisi mwenyewe ndio washangaa, huyu binadamu yani amevuka mipaka mpaka yeye ndio Mungu. Ibilisi mwenyewe masa hasemi yeye ni Mungu, lakini binadamu peke yake ndio aweza kujiweka kwenye hali akasema mimi ni Mungu, mpaka yule one eye liar Dajjal atakapokuja atasema yeye ni Mungu. Si shaitani Dajjali. Dajjal ni binadamu, hakuna shaitani hata mmoja asemaye Mungu. Ni devil worshippers wanaofanya wale madevil ni Mungu, wale mashaitani wenyewe wajua si Mungu wao. Yote hii ninayokuletea mimi nakuletea picture ya kwamba sheitani ni adui yetu. Sisi tumeumbwa na brain. Hii brain tuitumieni kujua, kumjua sheitani nani. Na haitoshi, baada ya kujua maasi, kisha sasa kuna tactics yale maasi kama riba. Watu wanaipamba ile riba mpaka wanakuambia bwana, hii ni service charge, na wewe utaamini service charge, na wajua ni riba, lakini kwa kuwa watazitaka zile utasema ni service charge. Siingilii mtu, ndo nakueleza hizi ni vitu vimepangwa mpaka wewe wavione raha, wala riba huku ukiona raha. Kwa sababu gani? Hujui maasi ya wewe. Zinaa, Mtume aliposema zinaa, zinaa tunaoijua ni tupu ya mwanamume kuingia kwenye tupu ya mwanamke, that is zina, not romance. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifuata zile sunna zake na hadithi zake, kuanzia chatting ni haramu. Wewe ukichat na mwanamke, kuanzia kuchat naye ni haramu. Ndio ile wala taqrabu zina, usiikurubie zina. From chatting, from kutumia na picture. Leo mkutumia picture, waiangalia, mtumie nyingine, naye watuma na wewe wamtumia. Hiyo kwanza, kuanzia hapo madhambi hamujamiti nyinyi.
Hiyo ni online chatting. Umeingia kwenye website watafuta mwanamke kuchat naye, kuanzia kule kuchat waanza na madhambi wewe. Zinaa imeanzia pale. Kuanzia kuona zinaa imeanza pale. Siku hizi kuna wengine haoni, mablind wale wana zina zao tofauti. Kusikia, asikie sauti, iwe isikia sauti mpaka na yeye naye wafanya vitendo vyake mpaka wamaliza. Hizo ni vitu vya online nazungumzia. Lakini sasa wewe usijifanye mwerevu. Unajua unaweza kujifanya mwerevu, mimi sizini. Sasa fani si naangalia tu pornography. Huko kuangalia ndo haramu. Sasa ile zinaa ina branches. Hawa watoto wetu mpaka umwambie mwanangu, katika dhambi zinaa ni dhambi, na hii zinaa yenyewe ni hii, lakini kuna vitu hivi, kuna hivi, kuna hili, kuna hiki. Katika ile zinaa kuna mambo ya kuzini kabla ile zinaa yenyewe, ile wala takrabu, kule kukurubia, kuna mambo zaidi ya 50 yanayomfanya mtu yuwazini kabla ya meeting. Na still zaongezeka vitu. Haya mambo online yamekuja ndio yamerahisisha zina hata kuliko zamani. Zamani kuzini ilikuwa tabu, sasa hivi kuzini rahisi. Kuzini rahisi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya technology namna inavyoendelea. Watafuta mwanamke utampata. Leo zamani ulikuwa yule wa mtaani humuoni. Siku hizi leo utamwona mwanamke wa Ukraine, utamwona mwanamke wa Amerika, utaona mwanamke wa Saudia, wa Abu Dhabi utamkuta wewe. Zina imekuwa rahisi, na ukapanga safari ukaenda ukamiti naye, mkafanya business naye, ukazini naye, ukamukaoana, msioane. Lakini nakuonesha kwamba haya maasi ni lazima tuyasome. Ushamjua Allah, tumjueni sasa na sheitani. Ukisha kumjua sheitani wewe you are safe. Angalia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndo tuje hii yote tuko tu pale pale sisi. Hii yote tuko pale pale kwenye masala ya somo. Mwenyezi Mungu atuambia tufunge. Hii somo ni kinga yule shetani. Shetani ana nguvu nyingi sana ya kutughuri sisi tufanye maasi. Ana power amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini still baada ile power amepewa yule shetani, kisha sisi tumepewa weapon, tumepewa silaha. Hizi silaha mkiwa nazo, shetani hawezi kukubiti wewe. Wajua leo Mtume angetuletea tu akatwambia tu inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shaitani hatumuoni, shaitani yuingia kwenye damu, yuingia kwenye hisia zetu mpaka ukafikiria mambo ya maasia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atembea na mke wake Safia usiku, kwa na kiza kiza, masahaba walikuwa wamekaa kwenye baraza. Mtume akapita. Alipopita masahaba wanyamaza kimya, si kwamba wazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita, alipofika mbele akamwacha mke wake akasonga mbele, yeye akarudi kwa wale masahaba zake. Kisha Mtume akaambia, innaha Safia, ni mke wangu yule ninatembea naye. Masahaba akamwambia, Rasulullah, vipi tutakushuku wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si nyinyi, lakini huyo aliyoko ndani huyo, huyo shetani aliyoko kwenye kichwa huyo ndio ataambia nyinyi, mwangalieni ni shetani nani yule. Na ni kweli, hata mimi nikaja na mwanamke hapa msikitini, nikifika pale mlangoni, yule mwanamke mimi nikaingia huku, yeye akapanda juu yule mwanamke. Wewe kitu cha kwanza, da, ustadhi ana demu huyo. Ndio itakayokuja kilini, Haiji kitu cha kwanza hakitokuja mke wake yule, kitakuja huyu ni girlfriend huyu. Paka nikwambie yule ni mke wangu bwana, ndio basi sasa. Lakini shetani kitu cha kwanza, na hata mke wako pengine message tu imeingia tu, ta, ile message ikiingia waiona sura kama ya mwanamume. Kitu cha kwanza haitokuja ni kazi, haitokuja ni brother yake, haitokuja babake. Kitu cha kwanza atakuja huyu ana girlfriend, huyu ana boyfriend, mke wangu. Si wewe, ni ule shetani aliyoko ndani ya kichwa chako. Sasa yule shetani kumbit, Mtume akarudi pale akamwambia, wewe yule ni mke wangu.
Wale masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, sisi tutakushuku vipi? Mtume akaambia, si nyinyi mtakayonishuku, atakayofanya nyinyi munishuku hata after 10 days ni sheitani, atakuja tu kwenye kichwa chako. Lakini yule si Sofia, Sofia si mke wa Mtume radhiallahu anha, si ni yule mrefu mrefu, yule ninamwona kama mfupi. Mtaanza kudhania, inna ba'da dhanni ithmun, mtaingia kwenye dhana. Dhana ni kudhania ni dhambi. Hakikisha uone ndio useme, usidhanie wewe. Matatu umemwona mtu kwenye matatu na nkaa hapa na mwanamke, yule ustadhi yule, ustadhi gani yule bwana? Ushamdhania yeye. Hizi ni kuonesha kwamba namna gani network ya ibilisi ilivyo powerful, lakini Mwenyezi Mungu na Mtume antupa silaha. Silaha kubwa ya kumshinda sheitani ni somo. Somo, mtu akifunga somo lillahi ta'ala, sheitani huwa hana bao. Huwa kama umemfunga 10-0, umemfunga bao 10 bila na ishafika 90 minutes, atazikomboa vipi? Sheitani huwa hana ngoma kabisa. Na ndio utaona ndio ibada kubwa kwa Waislamu nzito kufanya. Watu wafunga Ramadhani lazima, lao ingekuwa ni optional Ramadhani hakuna mtu angefunga, angebaki imamu tu na maamuma tu. Lakini lazima kila mtu ametulizana afuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu alikwambia ni lazima kufunga, wamjua? Wale Makureshi walikuja kwa Mtume kumwambia sif lana rabbuk, wewe si wasema una dini ya Kiislamu si wasema una Mola wako tusifie Mola wako nani? Mtume akamwambia kul huwallahu ahad, Mola wangu ni mmoja tu, Allahu samad, ndiye wa kutegemewa kwa mambo yote. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna kabisa cha kufananishwa na Allah. Na haya maneno au haya majibu Mtume alikuwa hayajui mpaka ameambiwa. Firauni alipokutana na Nabii Musa amwambia, faman rabbukuma ya Musa, hanambieni we Musa na Haruna alayhi salam, nambieni Mola wenu nani? Nabii Musa alayhi salam akamwambia, Mola wetu ni yule alladhi a'ta, Mwenyezi Mungu ni yule aliyekupa wewe haya yote ulionayo haya, na aliyenipa mimi kwa haya yote nilionayo. Sasa suala la kuja ni kwamba wewe ukifika wewe waulizwa Mola wako nani, utajibu nini? Hata hiyo kul huwallahu ahad pengine hujui ama hujaelewa kul huwallahu ahad imekuteremshwa kwa sababu gani. Saumu ndiyo njia ya kubwa na powerful ya kumshinda shetani katika maasi yake. Sasa wewe si ushajua maasi ya 70? Baada ya kujua maasi ya 70, kisha wewe ukiwa ndani ya somo, wallahi nakwambia ukiyajua maasi ya 70 kisha ukawa ndani ya somo, hata maasi ya moja huwezi kuyafanya. Utaona ile somo inakumotivate wewe kuyawacha ile 70. Unlike mwezi usiokuwa Ramadhani, utakuta kule kula ndio kwa kufanya wewe uyafanya ile maasi yote 70. Na katika ajabu ya ummatu Sayyidina Muhammad ni kwamba madhambi ya umma yote twayafanya sisi. Kaumu Nuh, wakati Nabii Allah Nuh kulikuwa hakuna mambo ya LGBT, ni kuabudu sanamu tu. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam LGBT ilikuwa hakuna, zaidi ilikuwa ni uchawi, kuruka, uchawi wa hali ya juu Nabii Musa alayhi salam alikuwa nao. Ajabu ummati Sayyidina Muhammad, wachawi wako, Freemason wako, devil worshippers wako, wanaoabudu masanamu wako ndani, LGBT ndani, zote yani tunkusanya maasi yote kwa mahali pamoja. Vipi utamcontrol mwanao asiingie kwenye trap? Jambo la kwanza na ibada ya kwanza Ni kufundisha nyumbani watu wafunge somo. Na nakwambia hii somo hutoijua powerful yake, power yake zaidi ya kuyajua utakapoyajua ile madhambi 70 ndo utajua kwamba do kweli haya maasi ni very powerful. Wewe wajua nini? Katika mema najua kuswali swala 5. Nyingine najua katika mema kukaa kwenye darsa. Nyingine katika mema najua la tatu ni kusoma Qur'ani. Hizo tatu eh? Sasa kwa hizi tatu hizi tulizonazo zote ndio tuzifanya hapa msikitini. Swala 5 waswali ikiwa ndani ya saumu, lakini ukiangalia kusikiza darsa uko ndani, Qur'ani wengine washamaliza kusoma, wengine wasikiza darsa huku wasoma na Qur'ani, zote zote zimeingia. Ni kitu gani kimekufanya wewe uyafanye mema all in one? Ni saumu. Na pale utakapokuwa umeshiba, haya all in one huwezi kuzifanya kwa pamoja. Sasa hii waweza kuzifanya kwa sababu umefunga wewe. Ikifika maghrib na isha huwezi kufanya zote kwa pamoja, utafanya moja tu, utaswali ushike ndia uende zako. Watu waswali tarawih, pengine utakaa tu au zaidi, utashika mswafu utasoma kidogo kisha utawata. Lakini hivi sasa wewe waisikia kuna motivation fulani spiritually inakuja inakufanya unasikia raha kukaa msikitini. Chukulia mwezi usiokuwa Ramadhani, how many minutes wakaa msikitini? Na chukulia Ramadhani, how many hours wakaa msikitini? Sasa hivi tushamaliza 1 hour toka tuswali adhuhuri mpaka sahihi exactly tumemaliza 1 hour. Hii rekodi huwezi kuiweka wakati mwingine isipokuwa Ramadhani only. Hakuna siku nyingine yoyote waweza ukakaa msikitini 1 hour katika miezi isiyokuwa Ramadhani, hakuna. Chunguza wewe, hata imamu huwezi kumpata 1 hour kamili anka msikitini except ana darsa. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani uweza ukampata mtu kabisa ankuja anjipumzisha, saumu imebana, atakaa kando kule atalala mpaka alasiri. Mbona ni siku miezi mingine haji kulala na misikiti kwazi haimpi, atakwenda kulala barabarani ama atalala nyumbani. Lakini ile hamu yako, ile saumu ndio weapon ya kufanya wewe uwe very close na Mtume Muhammad, very close na Allah, very close na ibada, na utakuwa mbali na sheitani ikiwa wewe utadumu na saumu. Hii ndio benefit kubwa ya ndani ya saumu. Na wallahi saumu hii ukaifunga kwenye sunna ndio utaenjoy zaidi kuliko kwenye Ramadhani. Sio sikia raha wewe sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, ukifunga sikia raha. Basi wallahi ukifunga saumu ndani ya sunna ina raha zaidi hata kuliko huku. Unajua kuna mwingine unaambia wallahi ustadhi, sunna mimi siwezi kufunga sana. Kwa nini? Asema wallahi kila upitao huyu wala huyu wala, Ramadhani waenjoy kwa sababu nyote hamuli. Basi ile ndo nzuri. Wewe umfunga, umeagana na rafiki yako hotelini, yeye yuwala wewe umfunga, basi ndio raha zaidi, ndio unamuenjoy yule shetani zaidi kuliko kama hivi sote tumfunga, hata huenjoy zaidi. Lakini yule anayefunga sunna yuwaelewa na haya maneno ninayosema. Wakati wa non Ramadhan ukifunga ile sunna utaenjoy zaidi nyumbani, watu wale wametulia, wale wanaokula wenyewe wasikia hamu na wasikia wivu, kwa nini hawewi kama wewe? Chunguza hivi sasa, hakuna kuonana wivu, sote tumfunga na wala hakuna mtu pengine waweza ukamwombe basi tuombe dua, si mimi ninafunga, hakuna kuombea na dua. Lakini wakati wa saumu ya sunna inamfunga, sababu tusahau na dua, sasa dua kwamba wewe ujisahau, yeye hakujisahau. Na vile tena hii saumu tuitrain zaidi, ina testi yake ajabu, testi kubwa utakaipata, na ndio weapon utaweza kupigana na shetani. Vita vyetu vikubwa ni sisi na shetani, na weapon Mtume ametupa weapon nyingi. Inshallah kwenye darasa zetu tutakuwa tukiendelea, bado tutazungumzia masala ya somo. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, Ewe Muislamu uliyeamini. Sio yote atakayeamini bwana, si Muislamu yote atafunga mwezi wa Ramadhani bwana. Kuna wengine za washinda jamaa, yuenda mpaka saa 9 ikifika ameshindikana kabisa, atakwenda atatadha mara tatu, kumbe yuona maji tu. Kiingia kwenye stage yako jamaa, mama mshindikana, ingia chooni hatoki, nini ameingia na kaimati wala imembana. Saumu si kitu kidogo jamaa. Unajua unaweza kukaa tu ukaona watu wafunga, wengine wakula, huwezi kumjua. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhal muslimun kutiba alaykumus siyam, enyi Waislamu. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kuna Waislamu wengine matata hawatoiweza somo. Sasa ya ayyuhalladhina amanu, pale utakapofunga wewe uko kwenye uko VIP, wewe uko kwenye muumini kule. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum, ni somo lazima ufunge Ramadhani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofunga wengine, kama walivyolazimishwa wengine wafunge kabla yetu sisi. Sasa sisi ni umma bora. Ikiwa sisi ni Nabii Suleiman alayhi salam alifunga na kaumu zake, Nabii Musa alifunga na kaumu zake, Nabii Isa alifunga na wanafunzi wake, na wao si bora. How about us, sisi ummati Sayyidina Muhammad, sisi bora ndio tunatakiwa tufunge zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu asema kama kutiba ala alladhina min qablikum. 1 2, mara nyingine sisi waweza kaona umeonewa, kufunga mbona tupata tabu, mbona mtume anatutesa, mbona Mwenyezi Mungu atutesa? Hata wengine wanateseka. Tena sisi Mwenyezi Mungu akatujalia wengine wafunga wapata hours chache, wengine wafunga long hours, wengine wafunga masaa madogo, wengine wafunga 6 hours tu, siku yao imeisha, wengine 14 hours, wengine 17 hours. Ramadhani namna inavyokuja, lakini kila ile hours ikizidi, thawabu zinakuwa nyingi, fadhila zinakuwa nyingi. Usienjoy tu basi, wallahi bana, jua kali, ndio fadhila nyingi zinazoingia hizo. Si somo ile ulala kuanzia alfajiri mpaka magharibi ndio umeamka, walipiza dhuhuri, walipiza alasiri. Si somo hiyo. Somo inayotakiwa ni hii, unkuja utoke alasiri uje tena kuna darsa ukae, urudi tena magharibi, urudi uswali swala ya jamaa, ufungue mwadhini na wenzako hapa. Hiyo ndio somo hiyo, hii ndio ile hapo unajua very successful. Tunaenda day 10, uko sawa kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie tuipende somo. Mwenyezi Mungu ajalie hii somo ndio iwe ni kinga kwetu sisi na iwe ndio bullet proof kwetu sisi kuweza kupigana na vita hivi vya shetani. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul